Kama unavyoweza kutazama hapo, huyo ni rais wa Young Africa Engineer Hersi Said akiungana na familia yake kwa ajili ya kuhitimisha sherehe hizi za ubingwa. Tunafahamu jambo kubwa sana ambapo Young Africa siku hii ya leo wamelipata hapa na sherehe hizi zinaendelea hapa. Tunamuona hapo furaha kiasi gani akiungana na familia yake yeye, lakini pia watoto pamoja na wazazi wenzi, ambaye mkewe, kama unavyoweza kutazama bwana hapo, jambo la kazini, basi furaha mnaungana nayo wote familia nzima, na kama tunavyoweza kutazama
Kule Zanzibar. Unaona mnaenda kunyanyua tena
Kikombe tuna nacho Zanzibar kama kwetu tu, japo kwao.
Katika dimba la sherehe nzima wa kombe zinaendelea. Bwana Rais Engineer ni miongoni mwa viongozi ambao wamejizolea sifa nyingi sana msimu huu, na kama tunavyoweza kufahamu makubwa ambayo ameweza kuyafanya katika klabu yake Young Africa, na wengi sana walisema ya kwamba ni kiongozi kijana ambaye ameleta mabadiliko katika soka la Tanzania. Pengine inaenda kuwa kweli kutokana na yale mazito ambayo ameyafanya, lakini malengo yake makubwa mwenyewe ukimsikiliza na kwambia siku moja kuiona Young Africa ikifanya vizuri zaidi barani Afrika, na kitu ambacho amekizungumza hivi karibuni ni kuiona Young Africa ikienda mbali mpaka kombe la vilabu duniani. Hii pengine ni ndoto na malengo makubwa ya msimu ujayo. Ni miongoni mwa malengo makubwa ambayo ukiangaza kwa hisia za nje, lakini kwa maandalizi na mipango ambayo kama timu na uongozi itafanya ni vitu ambavyo vinawezekana. Maana tumeweza kuona hatua kubwa ambapo Young Africa imepiga msimu huu mpaka kushiriki michuano ya kimataifa klabu bingwa. Imepita miaka mingi zaidi, takriban miaka 26 tangu Young Africa ishiriki katika michuano hii, lakini imeingia tena msimu huu 23 24, lakini pia tunaweza tukategemea kuiona ikitimiza lengo la kiongozi huyu Engineer Hersi ya kushiriki kombe la mabingwa ama kombe la vilabu bara duniani. Yes, hilo ndio lengo lake kubwa ambalo amelizungumza. Tunajaribu kupata chochote pengine atuelezee sasa furaha kiasi gani, lakini pia je sasa katika kujipanga na msimu ujao. Endelea kushuhudia hapo, zoezi la picha linaendelea yeye na.